Mchezo wa nne na wa mwisho wa Simba Sports Club wa kirafiki wakiwa nchini Misri katika jiji la Ismailia, ambapo kwa kiasi kikubwa wameweza kumaliza mchezo wao vyema baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, magoli ambayo yamewekwa kambani na beki wa kushoto Gadiel Michael Mbaga Kamagi pamoja na Augustine Okrah ambao ndio ameweka goli la pili kimiani, huku pia ikidaiwa kwamba ulikuwa ni mchezo mzuri na kipimo kizuri, huku kocha akieleza kwamba amefanikiwa kuweza kupata kile alichokuwa kikitaraji katika mchezo huo. Dakika 35 Gadiel Michael alianza kuitanguliza ama kumtanguliza mnyama kupata bao dhidi ya klabu ya Al Kholood ambayo inatokea Saudi Arabia, na kwa kiasi kikubwa pia wachezaji walioanza katika mchezo huo ama kikosi cha Simba kuikabili Al Kholood alikuwa ni Bernard David Kakolanya golini, Israel Patrick Mwenda, Gadiel Michael, Joash Onyango, Henock Inonga Baka, Jonas Gerald Mkude, Pape Sakho, Victor Akpan, Habib Kyombo, Augustine Okrah pamoja na Peter Banda. Hao ni miongoni mwa wachezaji ambao walipewa nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha Simba dhidi ya Al Kholood katika mchezo wa kirafiki kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi, na Augustine Okrah amefunga katika mchezo huo kwa maana wakiwa huko Egypt, na Simba wakishinda goli 2-0 katika mchezo wa kirafiki kama ambavyo nimekujuza. Taarifa zote zilikuwa zikitolewa moja kwa moja kupitia kwenye mitandao ya kijamii na kuhusiana na Simba Sports Club, lakini baada ya kumalizika mchezo tu naeleza kwamba kocha ameonekana kufurahishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa katika mchezo wao wa mwisho huo, ambao kwa kiasi kikubwa tangu kuanza kucheza wamepata sare ya moja, wameshinda michezo miwili na kufungwa mchezo mmoja, lakini kwa kiasi kikubwa pia inadaiwa wako uzuri na karibuni sasa watarejea nyumbani tarehe 5 ya mwezi huu ambao umeanza mpya. Watarejea nyumbani katika kujiandaa ama kumalizia maandalizi ya mwisho mwisho ya Simba Day ambayo itafanyika siku ya Agosti 8 ama siku ya 8/8, na mpinzani ambaye watacheza naye pia atawekwa bayana siku si nyingi kutoka hii leo, na kwa kiasi kikubwa katika kusherehekea siku hiyo na kuelekea pia kwenye siku ya ngao ya jamii dhidi ya Young Africans Derby ambayo itachezwa tarehe 13 Agosti ama Agosti 13, na ni jambo linalosubiriwa kwa hamu kubwa. Simba wenyewe kupitia kwenye ukurasa wao rasmi wa Instagram pamoja na Twitter wameandika ushindi kwenye mchezo wetu wa mwisho wa kirafiki tukiwa hapa jijini Ismailia, Misri. Friendly match, nguvu moja, ndivyo ambavyo imeandikwa, lakini kwa kiasi kikubwa pia wachezaji waliohusika katika mchezo huo na kila kitu ambacho kimeweza kwenda sawa bin sawil, ambako imefanyika mabadiliko kadhaa na kila kitu kienda kwa uzuri kwa upande wao, na imekamilika kwa kiasi hicho na kwenda kama ambavyo imetarajiwa kuwa. Unaweza kuandikia mtazamo wako, maoni yako na kile ambacho pia utakuwa unacho kama sehemu ya mtazamo wako kwenye matokeo ya mchezo wa kirafiki. Ni si wote ambao wamepata nafasi ya kushuhudia tangu ama hakuna aliyepata nafasi ya kuishuhudia Simba tangu imeanza mchezo, imeanza maandalizi yao huko Ismailia, Misri, lakini nafasi kubwa ya kuitazama timu hiyo ni siku ya Simba Day, na hivyo baadhi ya mashabiki wanakaribishwa ama mashabiki wanakaribishwa kuweza kushuhudia burudani hiyo siku ya Simba Day 8/8 katika dimba la Benjamin Mkapa, ambako maandalizi yanaenda vizuri kadiri ya uongozi ulivyoeleza na mengine tofauti tofauti.